Ambacho kina majukumu matatu makuu. Jukumu la kwanza ni kuokoa maisha ya watu wakati yanapotokea majanga ya moto katika makazi yao na maeneo mengine, lakini pia wanapopatwa na majanga ya kutumbukia visimani na majanga mbalimbali. Jukumu jingine la kikosi cha zimamoto na uokozi ni kuokoa mali zilizomo ndani ya majengo ama makazi ya watu yanayoteketea kwa moto. Na jukumu jingine ni kutoa huduma za kijamii. Katika kukiimarisha kikosi hicho, Kamishna wa Zimamoto na Uokozi Rashid Mzee Abdalla anaelezea mkakati aliyochukua wa kudumisha nidhamu na kusimamia stahiki za wafanyakazi.
Tuna mambo mengi ambayo tumeweza kupata mafanikio katika kikosi cha zimamoto na uokozi. Kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alitupa maagizo once baada ya kutukabidhi madaraka, nini kije kifanyike. Kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais alituambia tuje tusimamie nidhamu, tuhakikishe kwamba swala la nidhamu linakaa sawa katika vikosi. Nalo kwa sasa naweza nikasema kwamba tumefanikiwa katika asilimia karibuni 90 na kwanza tumeweza kusimamia uvaaji wa uniform. Askari sasa wanavaa uniform inavyotakiwa, tofauti na hapo mwanzo kila mtu alikuwa anakuja kazini wakati mwingine anavyotaka yeye. Lakini pia tumeweza kusimamia master parade. Kwa kawaida askari asubuhi anapofika kazini lazima asimame kwenye master parade ili akaguliwe, aonekane kwamba yuko timamu na nani yupo nani hayupo. Ni sehemu pekee ambayo tunaweza kutambuana. Tumeweza kulifanikisha hilo na mpaka sasa linaendelea. Lakini pia michezo, afya kwa askari wetu zinategemea zaidi michezo. Kuna siku ambazo tumezipanga na zinafuatiliwa kwamba kila Jumanne basi askari wetu wanakuja kushiriki katika michezo wote kwa pamoja. Swala lingine lilikuwepo ni route march, yaani matembezi kwa pamoja kuimarisha afya za askari. Lakini pia ni kuheshimiana baina ya askari na askari, mwenye cheo kikubwa na mwenye cheo kidogo. Huo utamaduni ndio utamaduni wa kiaskari, nao pia tumeweza kujenga kiasi kwamba sasa haina matatizo kwenye swala hilo. Lakini kwa kipindi hichi tulichokuwepo, licha tu mafanikio hayo ya kurudisha nidhamu, ukiangalia ili askari aende vizuri katika kikosi, basi haki zake. Haki moja ambayo tumesimamia zaidi ni chakula. Tumehakikisha kwamba askari sasa wanapata chakula katika stahili zinazotakiwa kwa kufuata vile viwango vya ni kiasi gani askari anatakiwa kula na anatakiwa kula kitu gani, kwa wale askari ambao wanakuwa kwenye ulinzi na wale ambao wanakuwa vituoni shift kwa ajili ya kusubiria ajali zikitokea kwenda kupambana nazo. Lakini pia kama mnavyoona sasa hivi kumekuwa na uharaka kufika katika tukio kwa wakati. Mwanzoni ilikuwa kidogo kuna shida, lakini sasa tumeweza kulisimamia hilo kwamba once inapotokea ajali na taarifa zikifika, askari wanaweza kufika pale na wakapambana na tatizo hilo kwa wakati. Pia kama mlivyoona, kama mliwahi kufika Kitogani, tulikuwa na chuo chetu pale, lakini before kile chuo hakikuwa katika standard, lakini sasa tumeweza kukirenovate kile chuo na chuo sasa hivi mtu yeyote akifika chuoni anajua kweli hapa niko katika chuo cha zimamoto na uokozi. Yote hayo ni mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi hichi. Alafu kuna jengo letu la Kijichame ambacho ni kituo. Tumeweza kwa kutumia fedha ambazo zimetengwa na serikali kulimaliza kwa wakati kama ilivyotakiwa kumaliza, na sasa hivi katika shamra shamra za sherehe za Mapinduzi, basi jengo hilo liko katika ratiba ya kuzinduliwa rasmi.
Kamishna Rashid akaelezea jinsi kikosi kilivyodhamiria kubuni na kuanzisha miradi yenye tija ambayo itakiongezea mapato kikosi hicho.
Kuna miradi mipya. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alituambia kwamba tubuni miradi ambayo itaweza kuleta tija katika vikosi, viache kutegemea serikali, badala yake vijitegemee wenyewe na kutoa tozo serikalini. Kwenye hili tumeweza kubuni miradi na michoro tayari ilishaandaliwa na tayari tulishapata blessing ya Mheshimiwa Rais kwamba tuendelee kutafuta mwekezaji. Once baada ya mwekezaji kupatikana, basi Tunaweza kuendelea na zoezi hilo, na zaidi ni kule Kigunda ambako tuna eneo letu karibuni ekari 10. Katika eneo lile tumeshatengeneza master plan ya kuwekeza katika sehemu tofauti tofauti. Kilichobaki tu sasa hivi ni tuna maongezi baina ya wawekezaji ambao wamejitokeza. Tukifikia hatua ya kumalizia, basi moja kwa moja itajulikana, itajulishwa media zote kwamba sasa tunaenda kukifanya kitu gani. Lakini licha hilo tu, tumeweza kubuni mradi wa duka la kisasa la vifaa vya zimamoto ambalo litajengwa kwenye kituo chetu pale Mwanakwerekwe. Nalo pia tulishapeleka hiyo michoro pamoja na proposal hiyo kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Rais ameikubali hiyo proposal, nayo pia iko mbioni sasa. Tuna maongezi na wawekezaji, tukifanikiwa hilo basi nalo ni jambo ambalo tumelitekeleza katika kipindi hichi. Pia tuna mpango wa kuanzisha vituo vya zimamoto na uokozi visiwani. Kiachilia mbali visiwa vikuu vya Unguja na Pemba, kuna vile visiwa ambavyo viko pembeni, kwa mfano Tumbatu, Unguja Ukuu, kwa Pemba kule Fundo, kisiwa Panza na visiwa vingine. Tayari timu ya wazimamoto na uokozi walishakwenda huko na mikadirio imeshafanyika. Sasa tuko katika mchakato kuona ni kwa namna gani sasa ili wazo tutalipeleka serikali kuu kutengewa fedha kwa ajili ya kuweka vituo ili watu wa kule visiwani waweze kunufaika na huduma za zimamoto na uokozi, kwa sababu wakati mwingine inatokea mioto huko lakini wazimamoto wanashindwa kufika. Sasa tunataka tupeleke huduma kule kule ndani ya visiwa na maeneo. Bahati nzuri masheha na watendaji wengine kwenye visiwa huko wametoa ushirikiano wa kutosha wa kutuonyesha maeneo ambayo tunaweza tukajenga vituo vya zimamoto, japo itakuwa ni tofauti kidogo na vituo hivi vingine ambavyo tunatumia magari, lakini kwa kwenye visiwa kuna namna ambayo tutatumia ya kuweka zile fire hydrants ambazo zenyewe tukiunga na mipira yetu ile ya kuzimia moto inakuwa kazi inawezekana bila kutumia magari.
Lakini pia anaelezea jinsi ya utoaji wa elimu ya kukabiliana na majanga kwa wanajamii na taasisi mbalimbali.
Lakini pia kumekuwa na utoaji wa elimu kwenye media hizi za kawaida, TV na radio, lakini pia mitandaoni. Vijana wetu wa IT wameweza kuestablish hiyo mitandao, na sasa hivi elimu zinatolewa mara kwa mara ili kuwafanya wananchi wawe aware nini kinatakiwa kufanyika kuhusiana na ajali hizi zinazotokea au kuprevent hizi ajali zisitokee. Lakini lengine, kuna ongezeko la upatikanaji wa mapato. Kwa kawaida tunapewa kiwango fulani tukitimize kwa mwaka katika kukusanya. Kama mnavyojua, zimamoto na uokozi tunatoa huduma, lakini pia kuna mapato yanapatikana kupitia vyeti zile zinaitwa fire certificate, lakini fire safety certificate. Lakini pia kuna watu wanakuja kufanyiwa service, tunauza fire extinguishers. Kwa hiyo zote inatakiwa kinachopatikana basi kiingie kwenye mfuko wa serikali kuu. Kwa kipindi hichi kuanzia mwaka wa fedha huu makusanyo yamekuwa mazuri kiasi kwamba kwetu tunajivunia kwamba hiyo ni moja kati ya mafanikio. Na wateja wetu wengi sana wanakuwa wafanyabiashara, mahoteli wanapokuja kutaka hizo certificate ama kutaka kununua hizo fire extinguisher au kufanyiwa service. Kwa hiyo tumeweza kubana kiasi kwamba mapato sasa yanaenda vizuri serikalini. Lakini lingine ni ushirikiano baina ya Fire ya Zanzibar pamoja na wenzetu wa Fire Tanzania bara na hata nje ya nchi. Tuna uhusiano mzuri, yani kwenye mahusiano tunafanya kuimarisha yale mahusiano kwa sababu tuliyakuta, lakini zaidi sasa tunaimarisha yale mahusiano na wenzetu wa Tanzania bara kiasi kwamba hata wao wanatupa mialiko, tunaenda kwao hasa katika vyuo vyao, na wao tumewapa mialiko wanakuja hasa katika vyuo vyetu kubadilishana zile tuseme ujuzi ni namna gani taaluma ziko za kuzimia moto.
Lakini hasa nje ya nchi pia, kwa mfano Ujerumani, hata juzi wametuletea kontena ambalo lina vifaa vingi kwa ajili ya kuzimia moto. Kwa hiyo hayo ni mashirikiano ambayo yanazaa faida ya namna hiyo. Lakini tukija katika matarajio yetu,
Ni upi mtazamo wa baadaye wa kikosi hicho? Kamishna Rashidi anaendelea kutoa ufafanuzi zaidi.
kwanza tuna mpango wa kujenga vituo. Hiyo tayari serikali imeshatoa, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeshatoa pesa, imesha set aside pesa kwa ajili ya pesa za maendeleo kwa ajili ya kujenga kituo cha kwanza. Tutajenga kituo Wete, wakati wote ujenzi huo utaanza. Lakini pia tutajenga mahanga ya kukalia askari Mahonda, na mradi wa mwisho ambao tunao ni wa kujenga apartment, yani quarters za askari kule Finya Pemba. Yote ni miradi ambayo tunatarajia kuianza kwa mwaka wa fedha huu, na soon taratibu zote zimeshakamilika za kutafuta mzabuni na mikataba tayari. Tunachosubiri sasa ni namna gani ya kupeleka vifaa, kwa sababu kama mnavyojua huwa katika miradi hii sisi hatuajiri kampuni ya ujenzi, bali wajenzi tunakuwa ni sisi wenyewe kama tulivyojenga Kijichame. Kwa hiyo hayo ni matarajio yetu, lakini pia tuna matarajio ya kuweka fire hydrants Unguja na Pemba kote, lakini huu ni mradi mkubwa ambao unasimamiwa na serikali na tayari hiyo proposal imeshapelekwa. Tunachosubiri sasa ni maelekezo kutoka serikali kuu, kwa sababu mradi wa kuweka hizi fire hydrants ni mkubwa kiasi kwamba sio fire peke yake ndio watahusika, lakini pamoja na watu wazawa. Kama mnavyofahamu, hizo hydrants zinahitaji maji, na yale maji tuseme kwa lugha nyepesi, badala ya kusema fire hydrants tuseme ni visima ambavyo wazima moto watakapofika pale ni rahisi kuunganisha mipira yao, tunaziita hose, kwa ajili ya kuzimia moto. Kwa hiyo ni system fulani ambayo inatengenezwa na watu wazawa kwa kushirikiana na zimamoto, wao wanatuwekea zile pipe za maji mpaka kufikia kwenye hicho kisima ambacho ndo sisi tukenda ni rahisi kwetu kupata maji na kuzima. Na ndo hizo ambazo nimewambia tuna mpango wa kuziweka huko kwenye visiwa, kwa sababu bila hizo wakati mwingine inakuwa ni shida, sehemu nyingine hazifikiki kama Mji Mkongwe. Nafikiri wenyewe mtakuwa ni mashahidi katika tukio lililotokea la Kiponda, tuliweka magari darajani tukatandaza mipira mpaka katikati kule, lakini kama kungekuwa na zile fire hydrants ingekuwa ni rahisi kwetu kuunganisha kule na kuanza kuzima ule moto bila matatizo yoyote. Kwa hiyo serikali sasa hivi ina mpango huo, na sisi tulishapeleka hiyo proposal, na wakati wowote hiyo project inaweza ika launch. Lakini tunategemea kupata magari mapya mawili kutoka Uholanzi. Hayo magari tayari taratibu sasa hivi zimekamilika. Tunategemea kwa mwaka huu unaofuata magari hayo yataingia nchini hapa, kwa sababu vibali vyote tayari na magari sasa hivi yanaanza kulipiwa installment ya kwanza ili yaje. Na kama mnavyojua kazi yetu ya zimamoto, magari ni muhimu sana. Ni muda mrefu sana tumekuwa na magari ya zamani, lakini atakapokuja hayo yatatuongezea nguvu ya utendaji wa kazi. Na si hayo tu, tuna proposal nyingine tumeiandika, inaenda wizarani ili ifike mpaka Wizara ya Fedha na Serikali Kuu kwa ajili ya kupata magari ya mikopo. Kuna magari haya ambayo tayari yatanunuliwa kwa cash mawili, lakini kuna magari ya mikopo, mkopo wa miaka 7. Kama itakubalika, basi tukipata hayo magari pia yataongeza nguvu sana katika kikosi chetu cha zimamoto na uokozi. Lakini mwisho kabisa, tuna mpango wa kukiimarisha kituo chetu au kikundi chetu cha maokozi baharini, Water Rescue and Divers. Mwanzoni kilikuwa kinalegalega, lakini sasa tumewakusanya watendaji wote na sasa hivi ndo tuko na mpango wa kuwatengenezea kituo chao na kuwatafutia vifaa vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili hiyo. Kwa sasa wamejishikiza Mwanakwerekwe, kazi zinaendelea, Lakini tunaona hapana, tuwatafutie eneo lililoko baharini kabisa, tuwajengee kituo hapo na kuwapatia boti na vifaa vingine ambavyo vinahitajika kwa maokozi ya baharini. Wakiingia askari wetu kwenye moshi, kuna vifaa zile vinaitwa breathing apparatus ambayo ni mitungi ya gesi wanabeba mgongoni. Mitungi hiyo tunayo, mwanzoni tulikuwa na shida ya kompresa za kujazia, lakini kwa sasa tuna kompresa moja iko Mwanakwerekwe, kompresa nyingine iko kituoni kule chuoni Kitogani, lakini tuna kompresa iko Pemba. Tumepeleka mpaka Pemba kwa ajili ya kwamba once inapotokezea zile chupa zimetumika, gesi imeisha, basi kujaza si lazima kuhangaika kusafiri kwenda Tanzania.